السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsua Ahkam al-Janaiz cha Sheikh Abu Ammar Mahmud al-Misri hafidhahu Allah wa ra'ah, tukiwa tunaishi au tunaingia leo katika mlango mwingine, nao ni salatul janaza. Tunaingia sasa namna ya kuswalia jeneza. Kurasa wa kitabu chetu ni kurasa 215. Kama kawaida, anaanza na suala: ibada hii tunayotaka kuanza kuizungumza ina hukumu gani kwa mujibu wa sheria? Kwa hivyo amekuja na suala akasema, ma hukumu salati janaza, ni ipi hukumu ya swala ya jeneza kwa Muislamu? Anasema as-salatu janaza, as-salatu ala al-janazati fardhu kifaya, kuswalia jeneza ni fardhi ya kutoshelezana. Idha fa'alahu ba'dhu almuslimina, pindi wakifanya baadhi ya Waislamu, sakata anil baqina, ina maana sasa jukumu hili linawaondokea waliobaki. Wakitokezea baadhi wakafanya, basi ambao hawakufanya, waliofanya wanakuwa wamewatosheleza hawa ambao hawajafanya. Kwa dhambi zinaondoka kwa waliobakia. Sakata anil baqina, yani sakata hadha alhukmu albaqin, sakata alithmi fi hadha alhukmi anil baqin. Kwa hiyo dhambi na ile hukumu kwa waliobakia inakuwa inaondoka kwa sababu ya wengine kutekeleza hukumu hiyo. Kitu ambacho ni muhimu sana kukitanabaisha hapa, tumefahamu vibaya maneno haya katika tafsiri yetu sisi binafsi. Mtu ametoka huko alikotoka, tena masafa marefu, amehudhuria mazishi ya fulani, amekaa sehemu husika, ameshughulika, lete hichi, sogeza hichi, maiti ikapelekwa sehemu ya musalla, na yeye amechukua akashiriki, kapeleka mpaka sehemu ya musalla. Sasa maiti anaswaliwa, yeye anasema basi mimi nitakaa pembeni, kwa sababu hukumu yake wakifanya wachache, wengine hii hukumu ile inakuwa imeenea na wao na inatosheleza kwa wachache. Anabakia nje au anajitenga pembeni, hasalii jeneza lile.
Muislamu, kama mafumo haya unayo, yaondoshe haraka sana. Hii ni mazingira yaliyopo baina yako wewe na ile sala ya jeneza. Kama mazingira yenyewe wewe huwezi, kwa dharura ambayo unayo, unaumwa, huwezi kusogea sehemu husika, uko mbali, huwezi kufika pahala pale, au umechelewa, au umepata udhuru ambao umeshindwa kwenda pale. Sasa hapa sawa, lakini shekhe, umesogea, umefika sehemu husika, alafu unaacha kwa makusudi. Kwani tumehimizwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona hadithi mbele katika sehemu ambayo sisi tunatakiwa tuwepo kwa wingi, msaada wetu kwa yule aliondoka ili umsaidie, ni sisi kuwepo kwa wingi katika sala zima la kumsalia mpaka hata kwenda kumsindikiza na kumzika pala husika. Unapotajiwa malipo yasiyomithilika kwa mtu anayeswalia, maana yake nini? Unahimizwa ulazima na ubora na tija ya maiti ni sisi kuwepo pale kumsalia yule maiti, ndio mantiki yake. Sasa vipi waambiwe atakayemsalia, atakayehudhuria jeneza akasalia na qiratu na kadha na qiratu, hii qiratu, malipo kama haya unadhania na mantiki gani? Ndio ametaja tu basi. Yanaonyesha umuhimu wa mimi na wewe kumsaidia mwenzetu kwa kumsalia. Kwenye sala kunapatikana shufaa kwa yule maiti, kwenye sala kunapatikana ahweni kwa yule maiti. Sasa we vipi unashindwa kumfanyia faraja mwenzio katika kipindi kizito kama kile? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa na huruma mpaka mtu aliyekufa ameshamaliza zake, lakini bado kuna nafasi kwetu sisi kumsaidia mwenzetu yule. Kwa nini tusimsaidie tukajitenga pembeni? Wallahi inaumiza sana, inaumiza sana Muislamu kuhudhuria sehemu kama ile alafu akajitenga kaa pembeni. Mpaka leo shekhe, watu wanakaa nje ya misikiti hawana habari. Mtu anaswalia, wao wamekaa kule tena anapiga story tu, amekuja mazikoni. Mazikoni ulikuja wewe? Haifai Waislamu, tuhimizane, tuelekezane, tukumbushane, tutanabaishane, tusifanye hivyo. Umesogea shekhe, salia. Faida kubwa kubwa na wewe itakufika, kwa sababu madhali unamfanyia mwenzako hivyo, na wewe siku utakapoondoka duniani, wallahi hata kama sio eneo lile ambalo umemsalia yule mhusika na wale sehemu nyingine kabisa, Allah atafanya watu wawepo kwa wingi na wewe kusaidia, kwa sababu ulikuwa na sifa hiyo. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah tabaraka wa taala yuko tayari kumpa msaada mtu, madhali yeye mwenyewe yuko tayari kumpa msaada mwenzake. Kwa hiyo na wewe utasaidiwa, kwa sababu wewe unafanya msaada. Ukikimbia na wewe utakimbiwa. Siku ya kuondoka wewe hakuna watu. Sasa unataka hasara hii kukute Muislamu? Hapana. Kwa usifahamu, kwa maana kwamba ukisogea sehemu husika wewe unapaswa kuacha, watafanya wachache. Mafumo yaondoshe Muislamu. Jali hali ya mwezio, mazingira ya mwezio, nyenyekea pale, nenda kasali kwa Mungu, muomba Allah kwa ajili yake, kwani kuwepo kwenu kwa wingi, kila idadi ikiwa kubwa ni faraja kwa yule maiti. Anasema fa'an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu warda anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yu'ta bi rajulin almutawaffa, alikuwa analetwa mtu aliyefiliwa, alayhi dain, aliyekufa ana alayhi dain, mtu huyo ana deni. Fayasalu, anauliza, hal taraka lidainihi fadla, je, huyu mtu ameacha chochote kwa deni lake? Fa in hadatha annahu taraka wafaa salla, ikitokezea kwamba ameacha chochote cha kulipa basi anasalia. Wa illa, na kama hakuacha, qala lilmuslimina, anasema kuambia Waislamu, sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Mahallu shahid, Mtume amesema sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Ina maana yeye haswalii, kuonyesha kwamba wakisalia wachache basi waliobakia jukumu linaondokea. Sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu. Na Mtume salama hapa hakuacha tu kwamba ameamua kuacha, ameacha, ametaka kuonesha kwamba deni ni dhima kubwa kwa maiti.
Kwa hivyo ni lazima maiti alipiwe deni lake, na mtu mwenyewe kabla kufa atengeneze mazingira haya ili kukomesha jambo hili na kulifanya lisiwe hivi, basi lazima mambo haya mazito. Kwa hiyo akaonesha hilo, akasema salieni. Hakusema mswalie, salieni, kuonesha umuhimu wa kusalia, na ni kwamba wakisali wachache basi wengine hukumu inaondokea. Hadithi mutafaqun alayhi. Wa an Zaid ibn Khalid al-Juhani, wa Zaid ibn Khalid al-Juhani anna rajulan min ashabi an-nabi sallama, mtu mmoja katika masahaba Mtume sallama, tufia yauma Khaybara, alikufa siku ya vita vya Khaybara. Fadhakaru dhalika lirasuli sallama, wakaeleza jambo hilo kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, sallu ala sahibikum, msalieni ndugu yenu. Kuna mmoja katika masahaba Mtume sallama, tufia yauma Khaybara, alikufa katika ile vita ya Khaybara. Fadhakaru dhalika lirasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakatoa taarifa kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Faqala, akasema, inna sahibakum ghalla fi sabilillahi, hakika mwenzenu huyu amefanya khiana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fafatashna mataahu, tulipoambiwa kauli hiyo, sore, aliposema sallu ala sahibikum, ameambiwa jamani, huyu amefariki, alafu Mtume akasema msalini mwenzenu, maana yeye akajitenga, hakuweza kumsalia. Fataghayarat wujuhu nnasi lidhalika, nyuso za watu hapo zikageuka zikabadilika. Vipi mjumbe wa Allah anatuambia msalini mwenzenu, yeye amejitenga, kuna nini zaidi? Faqala, akasema inna sahibakum ghalla fi sabilillahi, huyu mwenzenu amefanya khiana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kafanya khiana vipi? Wakachukua hatua ya kutaka kujua kipi kimetokezea kwa bwana. Fafatashna mataahu, tukafanya upembuzi wa mzigo wake, kifurushi chake tulikuwa tunakifungua fungua, kagua kagua na kuchunguza ule mzigo wake. Fawajadna kharazan min kharazi lyahudi la yusawi dirhamaini, tukakuta kidani miongoni mwa vidani vya Mayahudi hawa. Kidani hicho kwa kweli la yusawi dirhamaini, hakifikii thamani ya dirham mbili. Kitu hichi tumekikuta kwenye mfuko wake huyu bwana. Ina maana kitendo cha Mtume salama kwamba sallu ala sahibikum, msalieni mwenyewe mwenzenu, watu wakashtuka, kuna nini? Akaambia huyu jamaa amefanya khiana katika njia ya Allah. Ina maana huyu katika ile mali ya ngawira yeye amechukua akakifanya kitu kama ni chake, wakati hatakiwi kufanya vile. Kwa hiyo amefanya khiana, kachukua kitu bila idhini, kafanya khiana. Kwa hiyo Mtume akamwambia msalieni ndugu yenu. Wao yeye hakuweza kumsalia, kwa akakuta na kifaa hicho katika njia ya Allah amefanya hivyo. Kwa hiyo kitendo hicho kafanya Mtume akamwambia msalieni mwenzenu. Kwa hiyo hadithi hizi zimeletwa kuonesha wazi kwamba swala ya jeneza ni fardhun kifaya, si fardhu aini kama ilivyo swala ya kawaida kama swala tano. Hii ni fardhun kifaya. Ushahidi hadithi hizo mbili zote zimeonyesha wazi kwamba kitendo cha Mtume sema mswalieni mwenzenu, yeye akashindwa, ina maana wale watakuwa wakiswali jukumu limeondokea waliobakia. Ukiziangalia hadithi hizi vile zilivyo, hazitoi tafsiri ambayo sisi tunaelewa. Tunasogea sehemu husika tunakaa pembeni. Hapana, kuna sababu ya msingi imefanya wewe ushindwe, hapo hamna tatizo lote. Basi wengine wakifanya kwa niaba, basi nyinyi mmeondoka, lakini huna sababu yote, unaacha tu. Hapana, si sahihi. Hadithi hiyo namba 2 anasema, tukiangalia maelezo ndani, anasema hadithi hiyo ni dhaifu. Rawahu Abu Daudi 2710 kitabu al-Jihadi, wa Nasai 1959 kitabu Janaizi, wa Ibn Majah 2848 kitabu al-Jihadi, wa Ahmad 3167. Wa dha'afahu al-Alama Albani fi Dhaif al-Jami, na Albani katika kitabu chake cha kukusanya hadithi dhaifu tupu ambayo inaitwa Dhaifu al-Jami, hadithi ni 3481, kwamba hadithi hiyo ina hukumu sawa na ya juu, lakini hadithi hii inaonekana udhaifu tofauti na ya juu, lakini hukumu sallu ala sahibikum. Swala la pili anasema ma huwa fadlu salati ala aljanaza, hivyo kuna fadhila gani kusalia jeneza? Ma huwa fadlu salati ala aljanaza, ni ipi fadhila ya kusalia jeneza? Kuna fadhila gani sisi kusalia jeneza? Anasema hunaka fadlun liman salla ala almayit, kuna fadhila kwa yule ambaye atakayemsalia maiti. Hunaka fadlun liman salla ala almayit salat aljanaza yatamathalu fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kuna fadhila kwa yule atakayejihusisha na kusalia jeneza. Yatamathalu fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika fadhila hizo zinapatikana kupitia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema katika hadithi ifuatayo: man shahida salata hatta yusalla alaiha falahu qiratu, atakayeshuhudia jeneza swala, kwa maana yapo jeneza, hata yusalla alaiha, mpaka akaswalia jeneza lo, mpaka jeneza likasaliwa, falahu qiratu, huyo atakayesalia jeneza hilo atakuwa na qiratu. Waman shahidaha hatta tudfana falahu qiratani, atakayeshuhudia jeneza hilo mpaka atakapokwenda kuzikwa atakuwa na qiratu mbili. Man shahida aljanaza hatta yusalla alayha, atakayeshuhudia ahudhuria jeneza, kwa maana maiti aliyo katika jeneza lile mpaka akapaswaliwa maiti huyo, falahu qiratu, atakuwa na qiratu moja. Waman shahida, atakayeshuhudia hata tudfana, mpaka akazikwa, falahu qiratani, huyu atakuwa na qiratu mbili. Aliyehudhuria sala na mpaka mazikoni atakuwa na qiratu mbili. Qila, pakaulizwa pakasemwa, ma wa mal qiratani ya Rasulullah, ni zipi hizo qiratu mbili? Akasema mithlu jabalaini aladhimaini, ni mfano wa milima miwili mikubwa. Mithlu aljabalaini aladhimaini, ni mfano wa milima miwili mikubwa. Hadithi mutafaqun alayhi. Katika riwaya nyingine ikasema asgharuhuma jabalu Uhudi, katika milima mikubwa miwili mfano wake, mdogo wao katika miwili mikubwa, mdogo wao ni mlima wa Uhudi. Haya Muislamu, utazame mlima wa Uhudi ukoje, ukaambia huo ni mdogo wao. Kwa wale wote waliofanya ziara katika maeneo hayo, Haji akienda katika ibada yake tukufu ya hija, wako wanaoanzia Madina, wako wanaoanzia Maka. Wanaoanzia Madina, manake mbali na kuwepo msikitini, hufanya ziarati mbalimbali katika maeneo ya kihistoria, ikiwemo katika mlima wa Uhudi, pahala ambapo palipigana vita vya Uhudi na kushuhudia mashahidi katika maeneo yale. Kwa hiyo ukienda pale unauona mlima wa Uhudi ule, na ni mlima, si mlima mdogo, ni mlima mkubwa sana. Ikutoshe, tumewekewa tayari upimaji, watu washaupima, washajua upana wake ukoje na urefu wake ukoje. Upana ni wastani wa kama kilomita 3 na urefu kama 6 au 7. Huu mlima huu hivyo ndivyo ulivyo, na kwenda juu kama kilomita 3 hivi, 2 3, 2.5 3, ndio sababu zao ziko kama zile kama hayo. Sasa fikiria mlima wenye ukubwa kama huo, halafu naambia huo ndio mdogo wao. Katika qiratu mbili ni mithlu jabalaini adhimaini, ni mfano wa milima mikubwa miwili, jabalaini adhimaini, asgharuhuma Jabal Uhud, mdogo wao katika ni mlima wa Uhud. Haya, huo ndio mdogo wao, hii mikubwa miwili ikoje? Angalia, asgharuhuma, isim tafdhili, asgharuhuma, mdogo wao zaidi ni Jabal Uhud. Kwa hivyo hii itakuwa ikoje hiyo? Ni kuonesha malipo kiasi gani ambayo anayapata mtu anayeshuhudia jeneza, malipo kiasi gani anapata mtu huyo. Subhanallah. Uislamu kidogo tuzame katika falsafa ya kuelewa maneno haya mtu Islamu. Hivyo unadhania kuna kitu gani hicho? Sasa wewe ukiangalia haraka haraka utaona mimi nakimbilia malipo haya, lakini kuna kitu ambacho kimejificha, hicho ndio ambacho kinatakiwa kipatikane. Kitapatikana vipi? Ndio likatajwa hili kuonesha watu waone umuhimu. Ikiwa wewe unapata malipo kama hayo, ni faida gani sana ipata yule anayefanyiwa hilo? Islam, jambo moja kubwa sana, wallahi kubwa sana. Kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala katika uumbaji wake na namna ya kuendesha maisha ya viumbe hapa duniani, upatikanaji wa matunda, kwa sababu wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun, kila kitu kuna pea, dume na jike, pea mbili. Sasa angalia, chukua mfano wa mnazi au chukua mfano wa mtu wote ambao una sifa ya kutoa matunda. Kabla ya matunda hutokezea miti kadhaa, maua. Yale maua yale ndani yake yanakuwa yana utamu utamu fulani. Kwa hiyo kuna njia mbili za kufanya tunda lipatikane. Njia ya kwanza, Allah ameweka upepo, kila ukivuma basi unasababisha mbegu za kike za kiume kutoka kwenda kwenye mbegu za kike ili kuzali tunda lipate kufumba, kisha baada ya siku tunda lipatikane. Na njia ya pili, Allah tabaraka wa taala ameweka kitu kizuri chenye harufu nzuri, maji matamu ambaye yana harufu nzuri kwenye yale maua. Kwa hiyo wadudu kama nyuki na wengineo, harufu ile wanaipenda na wanataka kufuata kufyonza ili wakatengeneze asali yao. Kwa hiyo wanakuja kwenye maua yale, kila kikaa kwenye ua akifyonza, anachukua mbegu za kiume anapeleka katika kwenye mbegu kwenye ua mbegu kwenye ua la kike. Akikaa pale akifyonza, anaachia zile mbegu zinakaa pale, akiachia zile mbegu zikaa pale, tayari tunda linapatikana. Sasa ukiangalia sababu iliyopelekea nyuki ni nini? Ni ile raha ya utamu na harufu nzuri ya kile kitu imemvuta nyuki usogea pale. Sasa kumbe ule utamu na ile harufu nzuri ni sababu tu, lengo ni kupatikana tunda. Ndio madhumuni tunda lipatikane ule weye. Katuumbia vitu vyote kwa ajili yetu sisi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, kaumba kwa ajili yenu vyote vilivyokuwa ardhini, ameviumba kwa maslahi yenu, na nyinyi mmeumbwa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo ukiona hilo, ukirudi katika hadithi kama hizi kwamba ukishuhudia jeneza mpaka kuswalia kwake una kiratu, mpaka kuzika una kiratu mbili. Nini maana ya kiratu mbili? Ni milima mikubwa miwili, mdogo wa mlima wa Uhud. Mantiki yake ni nini? Hii ni kivutio, shajiisho, lakini madhumuni yule maiti anataka apewe msaada, mafanikio, anakuelekea ni maisha ya milele. Kwa hiyo kila waumini wakiwepo kwa wingi katika eneo lile wanampa faida yule. Ndio madhumuni makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sasa ukiona haya, ukifahamu maneno kama haya, kweli utakaa nyuma kweli, ushinde kumsaidia mwenzio kweli? Wewe utajitega pembeni ukamwacha wewe kweli? Ukiyafanya hayo, jasiri mkubwa sana, jasiri mkubwa ulibobea katika kumwasi Mungu, una moyo mgumu kweli kweli, hatari. Lakini kama unalifahamu hilo, si rahisi ukaacha nafasi na fursa kama hii, faida kubwa kwa maiti, lakini pia unapata faida kubwa kama hii afu kaipuzia. Waislamu tusifanye hivyo, tuwe makini sana katika swala hilo. Anasema hunaka fadlun lilmayit, pia kuna fadhila kwa maiti. Hii ilikuwa ni fadhila kwa yule mwenye kusalia na kuzika, lakini sasa kuna fadhila kwa yule maiti mwenyewe anayesalia na kuzikwa. Alladhi yusalla alayhi salatu janaza, ambaye anasaliwa yeye sala jeneza, kwake kuna fadhila. Anasema wa an Abdullah ibn Abbas, kutoka Abdullah ibn Abbas Annahu, kwamba yeye mata ibnu lahu biqadidin au biusfani, alifiliwa na mtoto wake katika eneo la Qadidi au Usfani, katika maeneo mawili hayo. Faqala, akasema ya Quraib, ewe Quraib, undhur majtama lahu minan nasi, tazama, mtu angachunguza watu waliokusanyika kwa ajili yake. Qala fakharajtu, nikatoka. Fa idha nasu qad ijtama'u lahu, nikatoka tamaki na watu wengi wamekusanyika kwa ajili yake huyo maiti. Faqala fa akhbartuhu, nikampa taarifa hii mjumbe wa Allah, rehma na amani juu yake, na nikampa taarifa huyo Quraib, nikampa taarifa Quraib kwamba watu wamekusanyika kadha wa kadha. Faqala, akasema taqul hum arba'un, unasema hao watu waliokusanyika wanafika 40? Qala na'am, akasema hao 40 wanafika. Qala akhrijuhu, basi mtoeni huyo maiti huyo. Fa inni sami'tu, mimi nimesikia, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazati 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shaffa'ahum Allahu fihi. Alhadithi sahih rawahu Muslim, kitabu Janaiz 1948. Angalieni Waislamu, kasema nimemsikia mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake akisema hakuna mtu Muislamu atakayekufa wakasimama kwenye jeneza lake watu 40 hawamshirikishi Allah na chochote, ila Allah tabaraka wa taala atakubali uombezi wao kwa maiti huyo. Abdullah ibn Abbas alifiliwa na mwanawe eneo la Kadidi Usfani, katika maeneo hayo. Abdullah ibn Abbas akamwambia Quraib, himtazama watu wamekusanyika, namna ya watu walivyokusanyika, undhur majtama lahu minan nas, angalia watu waliokusanyika kwa ajili yake huyo. Akasema Quraibu, fakharajtu, nikatoka, fa idha nnasu qad ijtama'u lahu, tamaki watu wamekusanyika kwa ajili yake yeye. Fa akhbartu, nikampa habari Abdullah ibn Abbas. Faqala, akasema taqum hum arbaun, taqul hum arbaun, unasema hao jamaa wako 40. Qala naam, wako 40. Qala, akasema Abdullah ibn Abbas, akhrijuhu, mtoeni huyo maiti ambaye ni mwanawe. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, mimi nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi akisema, ma min rajulin muslimin, hakuna yeyote mtu Muislamu yamutu, anayekufa, fayaqumu ala janazati 40 rajulan, wakasimama katika jeneza lake watu 40, la yushirikuna billahi shay'a, hawamshirikishi Allah na chochote kile, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawakubalia uombezi wao. Alhadith sahih rawahu Muslim, kitabu al-Janaiz. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qal, hiyo ni hadithi na ni hadithi nyingine hii. Anasema Bi Aisha Allah mradhi, naye kamsikia Mtume Muhammad sallama, kapokea kutoka Mtume Muhammad sallama, qala, anasema Mtume, ma min mayitin, hakuna maiti yote, yusalli alayhi ummatun minan nasi, ummatun minal muslimin, anaswali na kundi kubwa la Waislamu, yablughuna mi'ata, wanafika idadi ya watu 100, kulluhum yashfa'una lahu, wote hao wanamtakia shufa yeye, illa shufi'u la fihi, isipokuwa watu hao watakubaliwa ombezi kwa ajili ya huyo maiti. Islam, jambo dogo hilo, jambo moja kubwa sana. Rehma ya Mtume Muhammad sallama, mpaka mtu amekufa bado anatuhimiza tutumie fursa na nafasi hii kumfanya mwenzetu apate nafasi ile. Basi ikiwa mtu huyo anayefanyiwa hayo amekufa hana shirki, na hao wanayemwombea na kumsalia hawana shirki, basi kapata shufa hiyo kwa idadi ya watu hao. Kwa nini sasa ikiwa sharti yake imefikia watu 40 atashufaiwa ikiwa hawana shiriki? Kwa nini sisi tusikuwe wengi Kumsalia maiti yule ambao tutafika idadi hiyo na zaidi, akapata faraja yule maiti. Kwa nini tusifanye hivyo sisi? Kwa hivyo ni wajibu kwamba kuonyesha kwamba ile tafsiri tuliokuwa nayo sisi sio sahihi ya kwamba wakisaliwa ni fardhu kifaya hiyo, umefika mpaka msikitini, umeingiza maiti ndani ya msikiti, time za swala ukakaa pembeni kwenye kikuta huko unapiga story barazani, hata hauko sahihi bwana, bado hujataka kumuelewa mtu, sababu bado hujataka kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantiki yake una udhuru sawa, lakini kama una udhuru umesogea sehemu husika, basi sogea umsalie. Faida yake kubwa sana kwa maiti, lakini pia faida kubwa unaipata wewe unayesalia, kwa sababu una fadhila zako kama tulivyosoma qiratu mbili, ikiwa utasalia mpaka kuzika unapata, lakini na maiti naye huyo anashufaiwa na wewe ule muombea ule msalia katika ile, anapata shufaa, anasamehewa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe anaishi kwa kushirikishwa, ila kinyume cha hapo Allah anasamehe. Na maana yule maiti akiwa si mshirikina, basi shufaa ile itamfika, atapata bahati hiyo, anakwenda kwa Allah akiwa yuko vizuri kabisa. Nukta ya tatu. Nukta ya kwanza tumeona hukumu ya swala jeneza. Nukta ya pili tukaona fadhila za kusalia jeneza, umuhimu wa mimi na wewe kumsalia jeneza, lakini pia tukaona nafasi ya yule anayeswaliwa anapata nini kwa sisi tunayemswalia. Kwa hiyo nafasi kama hizo na mazingira kama hayo ukiyajua Muislamu, basi tafadhali usiyapuuzie, jitahidi sana, pupia sana, kama walivyokuwa wenzetu wakati wa uhai wao, wa uhai wa Mtume salama, na baada ya Mtume kuondoka walikuwa wanapupia sana katika kheri hizi. Mtu anamkuta mambo tele yote kayafanya, kheri zote kafanya kwa siku ile moja, katoa sadaka huyo huyo mtu mmoja, kaenda kufanya ziara mgonjwa huyo mtu mmoja, kashuhudia maziko huyo mtu mmoja, anafunga huyo mtu mmoja, yani ana mambo kama haya. Sisi leo tumekuwa wazito katika kheri hizo. Kwa nini hatuwezi kufanikiwa kama tuyaangaza maisha waliotangulia, waliishi vipi kwa ajili ya dini ya Uislamu? Kwa nukta tatu sasa, nani au imamu? Nani mstahili kumsalia maiti? Nani hasa imamu anayestahili kumsalia yule maiti? Unajua misikiti na maimamu mbalimbali, kuna viongozi mbalimbali, lakini kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni nani anastahili kumsalia yule maiti? Man ahqqu nnasi bil imama ala janaza, nani katika watu anastahili zaidi kuwa kiongozi au imamu katika ile jeneza? Anasema wal ahaqqu bil imama, anastahili zaidi, mwenye haki zaidi kuwa imamu wa kiongozi ala janaza, kwa jeneza, alwasiyu. Kwanza, kama kuna mtu alihusiwa na maiti, nikifa mimi fulani anisalie, aongoze jeneza kusalia, atapewa nafasi ya kwanza. Alwasiyu, yule aliyehusiwa kwamba bwana wewe, mimi nikifa nisalie weye, ongoza jeneza weye. Kwa hiyo anapewa nafasi ile. Thumma alwali, kisha anafata walii wa yule maiti, walii wa yule maiti. Kama ni mke, mume atasalia jeneza lile. Kama ni baba, basi ujue kwamba kama yuko babu atasalia pale, kama yuko mwanawe atasalia pale, kama yuko maami wana nafasi hiyo atasalia pale, wana nafasi hiyo. Alwaliyu au naibuhu, au atakayekuwa naibu wake, mbadala wake. Hii ndio nafasi katika kusalia jeneza. Wayadkhul fi dhalika imamu almasjidi, pia hata naibu anaingia pia imamu wa msikiti husika. Anaposaliwa pale eneo lile, basi imekosekana, basi imamu wa msikiti ule ataongoza jeneza lile kwa yule maiti. Fa an Abi Hazim qala, anasema Abu Hazim qala inni la shahidu yawma mata al-Hasan ibn Ali, mimi hakika ni mwenye kushuhudia au nilikuwa nikishuhudia siku ile ambayo amekufa al-Hasan ibn Ali. Faraaitu al-Husayn ibn Ali, nikamwona Husaini ibn Ali. Faraaitu al-Husaina ibn Ali Yaqul li Sa'id ibn al-As, anasema kumwambia Sa'id ibn al-As, wa yat'anu fi unuqihi wa yaqulu taqaddam, na anampa ishara kwenye shingo yake, anamchochocha, anamwambia taqaddam, tangulia, tangulia, tangulia. Na kama isingekuwa hiyo ndo sunna, ma qaddamtuka, mimi singeweza kutanguliza. Wa Saidu amirun ala almu'minina yawmaidhin wa kana bainahuma shay, na ilikuwa baina yao kuna kitu. Anasema Abu Hazim qala inni la shahidu yawma mata al-Hasan ibn Ali, mimi ni shahidi siku ile ambayo alipokufa al-Hasan ibn Ali. Faraaitu al-Husaina, nilimuona Husaini ibn Ali yaqul li Sa'id ibn al-As, anamwambia Sa'id ibn al-As, yat'an fi unuqi yaqul taqaddam, anasema tangulia. Falaula annaha sunna ma qaddamtuka, na kama sio sunna basi nisingekutanguliza. Wa Sa'id amiru ala almu'minina wa yawma idhin, alikuwa na amiri wa waumini katika siku hiyo. Wa kana bainahuma shay, na kulikuwa baina yao kuna kitu. Hadithi hiyo rawahu al-Hakim wa sahahu wa wafaqahu Dhahabi. Fa in lam yahdhuru alwali fa ahaqum al-imama aqra'uhum alkitabillah, na ikiwa hakuhudhuria wali hapo, basi anastahiki zaidi kwa imamu ni yule ambaye aqra'uhum likitabillah, yule ambaye ni mjuzi zaidi wa kuitambua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma a'lamuhum bisunna, ikisha anajua zaidi sunna, anajua kitabu cha Allah na anajua vizuri mwenendo wa Mtume salama. Thumma aqdamuhum hijra, kisha anayefuata yule ambaye ni mkongwe katika kuhama, mkongwe katika kuhama. Na maana bila shaka kwa vigezo vyetu vya leo haitakuwa hijra kwa maana hijra, itakuwa tumtazame ukubwa wake katika Uislamu, atatanguzwa yeye kwa nafasi yake kwamba sote Waislamu, lakini huyu ukubwa wake Uislamu kahudumia muda mwingi, yuko muda mwingi kwenye Uislamu, tofauti na mimi ndo kwanza, atatangulizwa kwa mazingira hayo. Thumma akbaruhum sinnan liumumi alhadithi, kisha ikiwa vigezo viko sawa sawa, atatazama zaidi upande wa umri. Ikiwa vigezo vimelingana, Qurani iko, anajua vizuri sunna, hijra mwanzo, wote sawa sawa, tunaangalia sana nani katika hawa ambaye kidogo umri wake umekwenda, huyu basi asiokuwa nafasi hiyo. Ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillahi, ataongoza watu yule ambaye ni mwingi zaidi wakijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ila akhiri, mpaka mwisho wa hadithi hiyo. Sahihi, rawa Muslim 673, kitabu al-masajidi wa mawadhi'i salah. Kwa hivyo hayo ndio mazingira ambayo yanaelezwa na wanachuoni ni nani anastahiki kuwa imamu wa swala jeneza. Kama kuna mtu aliyehusiwa atachukua nafasi hiyo, kisha kama hakuna basi walii atachukua nafasi hiyo, ayo naibu wake, na anaingia hapo kiongozi wa msikiti. La imeshindikana kabisa, basi katika nyinyi mliokuwepo hapo, yule ambaye anaonekana ni mtaalamu sana wa Qur'ani, anajua vizuri mwendo wa Mtume salama, ana Uislamu kwa muda mwingi, lakini pia ni mtu mzima, atachukua nafasi hiyo, atasalisha, atakuwa niaba kwa wengine waliobakia. Huu ni utaratibu ambao Uislamu unatueleza. Aliposema alwali, nilitafsiri kwa maana walii, lakini hiyo alwali kwa maana kiongozi, afwan. Kwa hapa jawabu kwamba anayestahiki kuongoza kwenye swala ya jeneza ni alwasi, yule aliyehusiwa, na alwali, walesa wali, alwali kwa maana kiongozi au naibu wake kiongozi huyo. Kuna kiongozi mkuu na naibu wake, na anaingia katika hiyo imamu almasjid, imamu wa msikiti pia anaweza akaingia katika eneo hilo. Ndio maana Al-Hasan ibn Ali kifo chake akamwona Hussein ibn Ali, anamwambia Said ibn al-Asi, na anamwambia atangulie akasalishe pale. Kwa nini? Kwa sababu Al-Hasan hakuwa na wasia aliyomuhusia rasmi, lakini na huyu alikuwa ni kiongozi ambaye ndiye wakati huo alikuwa kiongozi. Kwa hiyo akamwambia aende akasalia kwa sababu ni kiongozi, kwa hiyo akampa nafasi kusalia kama ni kiongozi. Kwa hiyo ndio maana akaenda Said ibn al-As ambaye alikuwa ni amiru mu'minin katika wakati huo. Na bila shaka aliposema wakana bainahuma shay, baina ya Al-Hasan, baina ya Husaini na Said ibn al-As kulikuwa kuna kitu, na huu ni ule mzozo wa Banu Umayya na upande huu, kwa sababu kuna kitu. Lakini pamoja na hayo, ile hali yake na ugomvi wao walikuwa nao ndani haukumzuia kufuata utaratibu. Na hii ndio maana katika sifa walioweza wenzetu, chuki yako binafsi au ugomvi wako binafsi na yule mwenzio haikuwafanya wao washindwe kufuata utaratibu wa sheria. Walikuwa smart sana katika hilo, pamoja na mizozo yao au muono wao tofauti, lakini ikifika pale wakashindwa kwa uadilifu. Ndio tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawamina lillah, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhadaa bil qisti, nyinyi mkiwa ndo mashahidi, vielelezo kwa jamii kwamba alislamu dinul adli, Uislamu dini ya uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isikupelekeni ugomvi na watu fulani nyinyi mkashindwa kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu litaqwa, kuweni waadilifu, huo ndio ucha Mungu wa kweli, ucha Mungu sahihi mbele ya Allah. Basi nyinyi kuwa waadilifu katika hali yote, hata kama wewe na fulani hamko vyema, kama ni jambo la uadilifu kwamba hii ndio njia sahihi ya dini imesema hivyo, basi fanya hivyo, hata nafsi yako ni nzito. Kwa hiyo Hussein alikuwa na uzito fulani kwa bwana, kwa zile mvutano uliokuwepo baina ya wao. Lakini pamoja na hayo yote, kifo cha Al-Hasan hakijamfanya yeye kwamba sitaki asalishe kwa sababu kwa kuwa ni alwali kiongozi, akaambia bwana salisha. Ndio maana akaambia kama si sunna singekutanguliza wewe ukasalisha hapo, lakini kwa sababu ni sunna, ingia usalishe wewe kiongozi. Subhanallah, Uislamu hatufanikiwi kama tukwenda na nyendo kama hizi, wallahi. Wa hadha madhhabu Abi Hanifa wa Malik, njia hii ya kwamba anayestahiki ni wasii kisha anafuata alwali kwa maana kiongozi au naibu wake. Haya, na ikishindikana wote hawapo, anajua Qur'ani zaidi na sunna kuhama, lakini pia mwenye umri. Anasema utaratibu huo ndio madhehebu ya Imam Abu Hanifa, Maliki wa Ahmad wa Ishaq wa Ibn Mundhir, wa huwa qaulu Shafi'i fil qadimi. Na hii ndio kauli ya Imam Shafi'i, lakini kaulu qadimi si jadid. Kaulu qadimi alikuwa anasema neno haya. Wal mashhur min madhhab Shafi'iyya, na lugha mashuhuri mpaka sasa kaulu jadid katika madhehebu ya Shafi'i, ana haqahum bil imama, alikuwa anastahiki zaidi kwenye imamu kumsalia jeneza aqribauhu, wa huwa ma dhahaba ilayhi Ibn Hazmi musadillina biqaulihi ta'ala, ni jamaa, ni katika jamaa wa karibu zaidi, katika jamaa wa karibu zaidi kwa maiti. Jamaa huyu ndiye anastahiki kuwa wali, kuwa imamu wa yule maiti. Na hii ndio ni fasiri mwanzo kwa maana wali, kumbe ni alwali. Hii kauli ya Imam Shafi yanasema hapana, ni jamaa, kwa maana wale mawali wale watu wa karibu ndio wanatakiwa kusalia jeneza. Kwa kama amekufa baba, ina maana watu wa mwanzo pale watoto wake wasogee pale usalie, na imeshindikana hapo, basi kila alikuwa karibu zaidi atasogea pale. Kama yuko babake mwenyewe atamsalia, kama wako mami zake ndio walioko babake, yani alimradi itakwenda kwa utaratibu huo. Wewe ni baba yako, lakini yeye anaye baba yake, maana wewe unamuita baba, babu atachukua nafasi hiyo. Hayuko babu, nyinyi kwa watoto mtachukua nafasi yenye watoto, mtamsalia. Hamponyee maami hapo, atachukua mami, atamsalia. Hiyo ndio kauli ambayo inatumika sana katika madhehebu ya Shafi kwa sasa, kaulu jadid. Lakini pia Ibn Hazmi naye amechukua hiyo kauli hiyo, na wote hao wakijengea hoja kauli yake tukufu Allah aliposema wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin, na watu wa koo moja wao kwa wao ndo wanastahiki zaidi, ndo waachiwe wao. Anasema mwandishi wa kitabu chetu kwa kufunga, wama dhakartuhu awwalan, na kauli ambayo nimeitaja mwanzo kabisa na ambacho nimekitaja mwanzo kabisa, huwa al-arjahu, hiyo ndo kauli yenye nguvu zaidi kwangu mimi.
Hiyo kauli ya mwanzo kwamba alwasi thumma alwali au naibu, hiyo ndio kauli yangu mimi naona yenye nguvu zaidi, na ndio maana katika nchi ambazo zinachukua sana madhehebu ya Imam Maliki, Imam Ahmadi na Abu Hanifa, kama vile Saudi Arabia, madhehebu makubwa ambayo yanatumika sana ni Imam Ahmadi, basi mara nyingi anayesalia jeneza ni alwali au imamu wa msikiti, alwali au naibu au imamu. Sasa mara nyingi anasalia imamu wa msikiti husika ndo anayesalia jeneza, haletwi walii wake, wanachukua utaratibu huu. Ama sehemu nyinginezo, hasa ukanda wa Afrika Mashariki, mara nyingi sana anapelekwa nafasi ile kusalia walii, kwa sababu ndio kauli kubwa Imam Shafi na ndio madhehebu kubwa ambayo imetamala katika maeneo haya. Kwa hiyo mara nyingi anayeruhusiwa kusalia pale ni walii, otherwise atoe nafasi kwa yule imamu wa msikiti, bwana salia. Na imamu hasalishi kama hajamuomba, bwana vipi, nani sogea mbele usalishe, Sheikh salisha, sawa. Kama yuko tayari anamwachia mwenyewe anasalia. Na Sheikh anasema kauli yenye nguvu ni ile ya mwanzo ya alwasi thumma alwali, kwa maana kiongozi au naibu wake imamu wa msikiti. Lianna aladilla muqayyada wal aya mutlaqa, kwa sababu dalili za kuonesha kwamba ni wasi na alwali ni dalili ambayo ni muqayyada, zimefungwa, imeonekana kama ulivyoona hapa Al-Hasan kasema hiyo ndio sunna, lakini aya hii anasema wal aya mutlaqa, aya hii imeachika, imejumuisha vitu vingi ndani yake, si kwa hilo tu, mirathi hapa hapa, kila kitu. Kwa hiyo na maana hii ni mutlaka, lakini hii ni muqayyada. Kwa hiyo ile muqayyada ipewe nafasi ya kwanza kuliko hii ambayo ni mutlaka. Kwa hiyo ni kauli ya mwandishi wa kitabu, kauli ya mwanzo ndio yenye nguvu zaidi kuliko kauli ya pili. Inshallah taala tufike hapo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala hichi ambacho tumekijua basi tukijue na tukifanyie kazi. Mabadiliko kwa elimu yako ni swala la msingi na ndio malengo. Na wewe mfikishie mwezi afahamu hili ili dini izidi kutamalaki katika nafasi za watu, nafsi za watu, hatimaye dunia yote kwa ujumla. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.